Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. So leo naenda kuwaonyesha namna ya kuandaa na kupika pancake. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho na usisahau kuweka comment yako. So hiki ni kikombe ambacho nimetumia kupimia unga pamoja na maji. Niko na yai moja, chumvi nusu kijiko, sukari kijiko kikubwa, maziwa ya unga Nido, baking powder pamoja na maji. Okay, kwa kwanza nitaanza na baking powder kijiko kimoja. Hichi ni kijiko kimoja. Okay, nitaweka chumvi pamoja na sukari. Maziwa ya unga nimetumia vijiko vitatu vikubwa na nimetumia maziwa ya Nido. Nitachanganya vizuri unga wangu, alafu nitaweka maji. Nitaendelea kuchanganya vizuri. Kijiko naona kinanipa shida kwenye uchanganyaji, kwa hiyo nitabadilisha. Nitatumia hii hand mixer. Nitaweka yai kisha nitaendelea kuchanganya vizuri. Hakikisha unaichanganya vizuri mpaka inakuwa laini, laini kabisa. Naichanganya vizuri na itaonekana hivi kisha kuwa laini. Nitaweka frying pan yangu kwenye moto, lakini moto uwe kwa kiasi, moto mdogo. Na nitafuta mafuta, nitayafuta kwa kutumia tishu au naweza kufuta kwa kitambaa chochote. Nitaweka mchanganyiko wangu hapo wa ngano. Nitasubiri mpaka viputo vyote hivyo vipotee, viache kabisa kupiga piga. Alafu nitageuza. Na hivi ndivyo itakavyoonekana pancake yangu, na ndipo itakuwa imeiva. Nitaitoa, nitaendelea na nyingine. Nitafanya hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza, lakini bila kuweka mafuta. Hakikisha kama frying pan yako haigandishi basi hauweki mafuta, mafuta yale yale ya mwanzo. Kama inagandisha basi utakuwa unafuta kwa kitambaa au tishu ambacho kina mafuta. Okay? Kwa hiyo nitaendelea na zoezi hilo hilo mpaka nitakapomaliza. Pancake, pancake, bakes. Okay, nitaendelea hivyo hivyo na nimekwisha maliza, na pancake zangu ni hivi kama zinavyoonekana hapo. Ni laini, ni kama sponge, ni nzuri sana. Hii ni kiri cheese ambayo nimeweka kama urembo tu, ai nini si lazima pia kutumia. Na hiyo ni date syrup. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Hakikisha una like kama umeipenda, usubscribe kama bado hujasubscribe, comment na usisahau kushare kwa marafiki zako. Nawapenda.